Karibu sana. Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, Mr. DM, Mr. Everything. Leo ni siku nyingine, tuko hapa katika kipindi cha Shuhuda, kipindi kizuri ambacho karibia kila siku tunakutana hapa, lengo likiwa ni jema kwa ajili ya kujifunza na kusikia vitu vingi ambavyo pengine hujawahi kuvisikia, lakini inakuwa ni wakati pia wa kumjua Mungu vizuri, power yake, upendo wake, namna ambavyo anaweza akawatoa watu kwenye shida, matatizo, kwenye vifungo, huko kwenye ubaya na uovu. Lakini kwa sababu Yesu yeye ni mzuri, waga anaingia mpaka huko, anawatoa na anawaweka huru na kuwafanya wawe watumishi wake. Tumepata bahati, tuko na kijana hapa, ni mwimbaji wa Injili, anamtumikia Yesu Kristo. Tuko naye hapa, lakini Yesu huyu ambaye anamtumikia sasa hivi, kuna sehemu alimtoa huyu kijana ambaye ni mtumishi wake sasa hivi, alikuwa kwenye uovu huko kipindi cha nyuma. Kwa mfano, aliwahi kuwa anamiliki madangulo ya wake za watu. Kwa hiyo kama una mke wako umeoa huko, hujui kinachoendelea, kuna watu wanafanya biashara na mke wako, lakini inakuwa ni kwa ajili ya kujiuza. Maisha ya nyuma tunayozungumza. Kwa hiyo alikuwa na madangulo wake za watu, wanafunzi pale, ataelezea vizuri, lakini pia kuna masuala ya wizi, ujambazi kidogo, kuingia ndani kwa watu, kufanya matukio, kwenye ushirikina, uchawi, kafara, amepita huko. Kwa hiyo tuko hapa nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu.
Naam, naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Njema kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Sura yako naiona ina nuru.
Namshukuru Mungu amenisaidia.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Hichi ni kipindi chetu, kiko hapa, kinafuatiliwa na watu wengi na tupo kwa ajili ya kujifunza pia.
Asante sana.
Tumsikie Mungu wako amekufanyia nini, uwezo wake, lakini tupate historia ya maisha yako ya nyuma yalikuwaje.
Asante.
Ni mwimbaji wa Injili, kwa majina unafahamika nani?
Naitwa Mathias Aliko Mwanyamaki, au kwa majina ya nyimbo wengine kipindi cha nyuma waliniita Treni Mbovu, kwa sababu ya wimbo wangu wa Treni Mbovu ambao niliimba miaka ya nyuma. Lakini pia wengine wanafahamu kwa jina la Shikamoo Yesu kwa sababu ya wimbo ambao nimeimba unaitwa Shikamoo Yesu. Lakini majina yangu halisi naitwa Mathias Aliko Mwanyamaki.
Treni Mbovu ina historia kwenye maisha yako.
Treni Mbovu ina historia kwenye maisha yangu, nikiwa jambazi kwenye treni, nikiwa natembea kwenye juu ya behewa na ndani ya behewa nikiiba, au kwenye pembeni ya kichwa cha treni nikiiba, tukitumia wembe kuiba hela kwenye mifuko ya watu, tukitumia roba, tukitumia vitu vyenye ncha kali kuibia watu. Na baada ya kuokoka nikapata ufunuo kuandika wimbo unaoitwa Treni Mbovu Haiwezi Kupita Relini, na mtu mwenye dhambi hawezi kufika mbinguni.
Amen. Sawa. Turudi nyuma kidogo kwenye historia. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mbeya, Kyela, Matema Beach.
Kwa kule ndio umekulia huko, umesomea huko nini?
Kitongoji. Nimesomea huko Matema Beach.
Sawa. Basi tuanzie mbali, kila kitu namna kilivyoanza. Kuna namna ambavyo chochote kile kinaanza, kama ni tabia ni nini. Kwa hiyo tuelezee pale mazingira ambayo ulikuwa mnaishi, kama ni nyumbani nini, mpaka kupelekea kuanza taratibu hivyo mpaka huko mbele.
Nashukuru. Mimi ni mtoto wa tano kwenye familia ya watoto 9. Mimi nimezaliwa kilabuni. Mamangu alikuwa na kilabu cha pombe na alikuwa anauza pombe, ndio alikuwa maisha yetu.
Pombe za kienyeji.
Pombe za kienyeji, gongo, kangala na kadhalika. Kwa hiyo nikawa nimekulia hapo, nikajikuta nimekuwa hapo, lakini nikawa nacheza mziki kilabu cha pombe cha mama. Kulingana na mazingira ya pombe pombe, tunacheza hapo, ukicheza hapo zile miziki unapata hela. Kwa nikawa na mvuto kwenye kilabu cha mama. Kwa mama akawa ananitumia kama boshen, yani kama mburudishaji, walevi wanywe pombe vizuri, lazima niwekewe mziki ya Indemoni kwasa kwasa, nacheza, walevi wanakunywa pombe wanamaliza.
Mburudishaji. Kwa hiyo ulikuwa unazimaliza vizuri hizo style za uchezaji.
Nini? Sana. Indemoni kwasa kwasa yondo sister mwana mama, nimecheza sana. Kwa nikawa na mvuto kwa walevi. Mama yangu ananivisha pensi kubwa imejaa mbele. Yani imevimba mbele. Kwa hiyo inapigwa Indemoni, Indemoni, nacheza pale, piga posteri na walevi wanakunywa pombe, Wanamaliza, pombe inaisha, tunapata hela ya kula.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea kukua, maisha ni magumu sana kwa sababu mimi ni mama baba yetu alikuwa na wake wawili.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo mimi ni mtoto wa bi mdogo. Kwa hiyo tumeishi mazingira magumu.
Okay.
Baadaye nikaenda nikamtafuta, kuna mzungu mmoja alikuwa anaitwa Tumwagile. Nikamwambia sina baba ila nina mama. Kwa hiyo alikuwa anasaidia jamii. Nikamwambia tusaidie, akanipeleka shule.
Okay.
Akaanza kunisomesha na kunilipia ada ya Mitashumta, kipindi hicho cha ada ya Mitashumta kana nilipia.
Yeah.
Nimeendelea na maisha, lakini kulingana na maisha yalivyokuwa magumu ndio yalinipelekea mimi kuingia kwenye vikundi vibaya.
Yeah. Okay.
Vikundi vibaya. Nikajiunga kikundi kina mtu anaitwa Panga la Shaba,
Panga la Shaba.
ambaye yeye alikuwa anafanya biashara nyingi nyingi, lakini nyingine za kuuza bangi. Kwa hiyo kwa sababu ya jinsi nilivyokuwa, akaniweka kwenye ofisi yake ya kuuza bangi.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na chungu kikubwa pale kwenye kilabu kimoja kinaitwa Ngula Ngoge.
Ngula Ngoge.
Yani kwa Kinyakyusa Ngula Ngoge maana yake ni ngoje nikaoge.
Ah, nipige maji kwanza.
Kwanza nioge kwanza afu ndio nije ninywe pombe.
Ah, sawa.
Kwa hiyo pale chini kulikuwa na chungu kikubwa kimejazwa bangi. Kwa hiyo nikawa ninauza bangi. Kipindi hicho puli ya bangi ilikuwa nauza 200. Kwa hiyo nikawa nauza bangi. Sasa hapo ndo nilipojianza kujifunza pia na kuvuta bangi.
Ah, okay.
Kwa sababu kwenye kile chungu ulikuwa unainama, zikipungua, sababu bangi ulikuwa tunauza, unaacha hela unachukua kete.
Ah, unachelewa unachukua kete. Ah, yaani mtu anajichukulia mwenyewe?
Yani mimi nayeuza, masharti ya bosi wangu Panga la Shaba niuze bangi, yani nisitoe hela kuweka mfukoni mpaka bangi iishe ndio unakuja kutoa hela zote.
Ah, okay.
Kwa hiyo bangi ni nyingi, chungu ni kikubwa, kimefichwa chini, kwa hiyo unainama. Kwa hiyo unafikia mahali kadri bangi inavyozidi kupungua na kichwa kinazidi kuinama, inabidi uingie chini pale. Kwa hiyo ile mvuke, nikapenda bangi, nikawa navuta bangi.
Chini zaidi.
Nikajiingiza kwenye kunywa pombe, nikaanza kufanya matukio. Sasa kama unavyofahamu, nikaanza kufanya matukio madogo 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 mpaka nilipoingizwa sasa kwenye ujambazi na huyo Panga la Shaba.
Yeah.
Tukaanza kufanya sasa ujambazi.
Kabla ya kuingia kwenye ujambazi, au madogo madogo ni yapi?
Hayo madogo madogo ya ni kwamba una uwezo ukawa mdokozi. Unaweza ukawa mdokozi. Mfano nilikuwa nikifika kwenye duka la mtu, naweza nikatoka hapa nikaenda kwenye duka la mtu, kitu kikikaa vibaya naweza nikachukua na asijue.
Yeah. Okay.
Nikachukua na asijue, au nikafanya tu ujanja ujanja fulani wa uongo, nikadanganya, nikachukua.
Ukachukua. Okay.
Akaja kushtuka au asishtuke, lakini nimeshaiba. Kwa hayo ni madogo madogo.
Ah, sawa.
Mpaka baadaye yule jamaa akaniingiza kwenye ujambazi.
Ujambazi.
Kutoka kwenye ile biashara, ile biashara ilikuwa naifanya ya bangi, kachana kaingia kwenye ujambazi.
Okay.
Kwa wakawa wakipiga nini jiwe Fatuma kwenye nyumba, mimi ndo naingizwa kuchukua bidhaa.
Mara yako ya kwanza ulipoingizwa kwenye ujambazi, tukio la kwanza lilikuwa ni lipi ambako nawe ulienda kushiriki kama unalikumbuka?
Ni hilo la kutoboa.
Okay.
Sasa kumbuka wanatoboa kakipande kadogo tu, wanatakiwa aingie ni mtu mwenye mwili mdogo, sio mkubwa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo walipiga Fatuma kwenye jiwe kwenye nyumba, wakatoboa toboa toboa toboa, nikaingizwa mule.
Fatuma Jiwe. Aliingia nani?
Niliingia mimi.
Okay, sawa. Endelea.
Nilivyoingia unatoa bidhaa sasa ambazo unaambiwa toa, kuna nini, toa, unatoa, inawekwa kwenye mifuko, wanaenda kuuza.
Ah, okay. Zinakuwa ni nyumba za kibiashara au za kawaida?
Ni maduka tu ya kawaida kama hivyo unakuta kwenye kijiji kunakuwa na maduka makubwa makubwa ambayo nani, basi unafanya kitu kama hicho. Bidhaa zile unaenda kuuzia wafanyabiashara wengine.
Eneo lingine.
Inaweza ikawa hata hapo hapo tu mtu akaibiwa hapo mtaa akaenda kwa sababu bidhaa zile hazina lebo kwamba nani.
Hazina lebo, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani.
Yeah. Kwa maisha yakaendelea hivyo, nikawa mwizi mwizi, baadaye nikawa natalambuka sasa kuona kwamba na mimi naweza nikajishughulisha na mambo yangu. Lakini baadaye nikaanza kuuza Nguruwe, nyama ya kitimoto.
Yeah. Nyama ya kitimoto.
Pale kilabuni.
Okay.
Nikawa nachinja nguruwe, nauza, nachinja nguruwe, nikapata pata kidogo kijisenti, nikajenga nyumba. Unajua kwetu kule kipindi cha nyuma ukijenga nyumba ya mianzi, ukaisiliba vizuri inakuwa ni bonge la geto zuri.
Mianzi miti.
Mianzi ile miti.
Au unaisiliba?
Unaisiliba vizuri geto safi.
Kusiliba inawezekana ni msemo mpya kwa watu hapo hawajasikia, sababu kuna wengine wa Kenya wapi?
Okay, kusiliba Okay, kusiliba maana yake ule udongo, nyumba ikishaisha, ni kama vile finishing. Ile inachukuliwa kibao kinafanya hivi sasa, inasiliba kwa mkono.
Ni udongo.
Udongo.
Lazima uwe mfinyanzi.
Uwe mfinyanzi. Kwa unasilibwa chini mpaka juu.
Okay.
Inakuwa safi kabisa, ni nyumba safi kabisa.
Okay.
Nikatengeneza kitanda cha mianzi. Alafu nikanunua kiredio kidogo ambacho kilikuwa ni cha leasing, natumia tape. Alafu nikaunga waya kwenye speaker ambayo nikatoboa nani gudulia lile, nini lile la kubeba la mafuta. Nikatoboa nikaweka ile speaker, nikaweka chini ya uvungu.
Okay.
Kwa hiyo ikawa inatoa sound pale.
Sawa.
Chini ya uvungu wa kitanda cha mianzi, godoro nimewekwa juu pale, safi. Kwa hiyo ninachokifanya mimi ni kukutongozea mwanamke.
Aha.
Na kukutongozea mwanamke.
Kivipi yani?
Wewe unakuja kwa mfano kwenye kitimoto pale nilikuwa nauza kitimoto, unajua wadada wengi wanakuja pale kitimoto nini, safi.
Okay.
Kwa nakutongozea mwanamke na kupelekea geto.
Cha kwanza ni mtu anakufuata, mwanaume anakufuata. Sasa mimi
Bwana mimi kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajibrand kwamba bwana mimi ukitaka mwanamke yote niambie. Kwa sababu nilikuwa nauza kwa sababu nilikuwa nauza kitimoto.
Kama kuwadi fulani.
Kwa hiyo niko karibu na wadada wengi wanakuja pale kula kitimoto.
Okay.
Wao wanafunzi, wao wake za watu na nini. Kwa hiyo ukitaka mwanamke unanifuata. Bwana mimi nataka mwanamke. Nilikuwa naitwa Mpige Mpige.
Mpige mpige. Nickname. Mpige mpige, mpige mpige nani sasa?
Mpige Mpige, ni jina tu lilitokea tu Nkome Nkome, yani Nkome Nkome kwa Kinyakyusa Mpige Mpige.
Okay.
Kwa hiyo nataka mwanamke, hamna shida. Mimi nitamvutia kwa kumpa kitimoto kidogo.
Yupo mwanamke.
Mwanamke atakula kula kitimoto. Sasa sikiliza, huyu mtu anakutaka nani, hawezi kuchomoa.
Unampambaje kwanza mpaka mwanamke akubali?
Nampamba tu kwanza tu kitimoto inajitosheleza. Kitimoto kukaanga hapo ipo, kuna ndizi, mambo safi. Kula kwanza kitimoto kidogo nakula. Alafu kunywa soda unakunywa. Naanza sasa kumpanga, sikiliza kuna mtu hapa anakutaka. Ana shida na wewe, anataka muende mahali mkaongelee, na mnaenda kuongelea geto.
Okay.
Nina geto zuri tu pale nampeleka. Nilikuwa na baiskeli inaitwa Money for, nimeandika Money for Life aka Tununu. Anita, nzuri nimeipamba. Hiyo kama inatembea kwenye barabara ni kama nyoka inalia tu sha.
Taratibu.
Taratibu, imepambwa vizuri.
Ehe.
Kwa hiyo nampeleka geto, akifika pale namwambia yule alikuwa anakutafuta, malizana naye. Lakini yule jamaa tulikuwa tushaongea kwamba atanipa kiasi kadhaa. Na akichelewa kwa yale masaa tumekubaliana naye lazima nije nimchungulie.
Akizidisha. Akizidisha muda au?
Akizidisha muda lazima nije nimchungulie.
Kwa kuna muda unawapa maalum.
Kama ni lisali saa, kama ni masaa mawili, masaa mawili.
Aisee masaa mawili matatu.
Akichelewa anakuja kumchungulia kitu gani anafanya muda wote huo.
Sasa umepeleka ndani, kitu gani unafanya? Si ndio yale tena?
Sawa, sasa amechelewa. Yaani mwanaume, mimi nilikuwa naamini kwamba mwanaume kama ni masaa mawili amejipangia, maana yake afanye kweli kweli masaa mawili.
Okay.
Amezidisha, kitu gani anafanya ndo nakuja kukuchungulia. Kwa hiyo unione usinione, mimi nitakuwa nakuchungulia tu. Naangalia.
Kuna sehemu ulikuwa umetoboa.
Kuna sehemu kwa nimetoboa.
Unapiga chabo.
Chabo.
Ulikuwa una rekodi pia?
Na hiyo chabo alinifundisha kaka yangu. Kuna wakati kaka yangu anafanya kazi ya kuchungulia kwenye nyumba za watu madirishani. Ana akisha kuchungulia najua unavyofanya mapenzi na mkeo. Alafu kesho anakuandika kwenye kama katuni. Alafu anakubandika kwenye mti. Unajua kwetu kijijini kidogo. Kwa hiyo ukibandikwa tangazo, watu wengi wanakuja kuangalia lile tangazo. Kwamba jamaa unaitwa nani jina?
Davista.
Davesta hajui kazi yoyote. Leo hajafanya kitu chochote, alikuwa anafanya mapenzi na mtu fulani. Yaani anaonesha kabisa amelala wazi na kabisa.
Kakako utoto lakini ujana.
Kakangu ujana huo, na alikuwa mtu mzima tu, ila alikuwa na tabia hiyo.
Okay.
Kwa akawa anapiga hizo chabu. Sasa siku moja wakati anapiga chabu akampatia. Kumbe jamaa anamuona anapiga, akampiga Jicho kama ile movie ya Mzee Majuto, unaona alikuwa anapiga chao kama vile.
Okay.
Kwa hiyo maisha yangu yakawa hivyo, nikaendelea nayo maisha, lakini kadri nilivyokuwa naendelea na maisha, unajua kila kitu nilikuwa natamani kuwa na maisha bora zaidi, pamoja na wewe ujambazi nilikuwa nafanya, yani nilikuwa natamani kuwa na vitu vingi.
Okay.
Kwa ndio maana nilikuwa najishughulisha huku naiba, huku najitahidi kufanya kama nafanya biashara, unajua nazuga. Huku nazuga kama nafanya biashara, huku nafanya ujambazi.
Okay.
Huku nafanya hiyo biashara ya nani ya kuuza wanawake watu.
Wanawake.
Lakini huku najiona kama niko vizuri kwa jamii.
Okay.
Lakini kumbe ni mtu mbaya. Lakini baadaye nikakosana na wale watu ambao nilikuwa na watongozea wanawake. Sababu nimesha kuwa ni mtu ambaye sasa wananifahamu. Nilivyokosana nao nikaona ujinga huu kwamba wananifanyia kitu kama hiki, tunakosana kwa sababu gani? Nikawa sasa nikimtongozea mtu mwanamke, akienda kuzini na yule mwanamke mwingine, alafu mimi naenda kumchukua mke wake namleta ghetto.
Wafumanie.
Sitaki afumanie, nataka tu achungulie aone mume wake anachokifanya.
Okay. Kwenye chabo pale.
Kwenye chabo.
Okay. Lengo lilikuwa ni nini?
Lengo tu ni kufitini, kumkomoa.
Kumkomoa tu. Okay.
Yaani lengo langu tu ni kumkomoa ili aone mimi. Na unajua kuna wakati unapokuwa duniani, kuna wakati mtu ndio kajidaia uchawi tu.
Yeah. Unajivunia tu.
Au kajidaia kuwa mpiganaji, mpiga ngumi, mpiga karate, yani tuna na mtaani watu wakawa wanajidaia wewe kwamba yani mtu hata kama akitaka kukupiga, akitaka kumpiga mtu anakuja kukukodi, na kwetu ilikuwepo hiyo. Kwa hiyo ndo maisha ambayo sasa wanajidaia tu. Kuna watu walikuwa wanajidaia uchawi tu. Yani ni mtu nakuta giant kwamba hamna mtu akunifanya chochote. Kwa hiyo kuna tukomeshane. Umemwaga mboga, mimi namwaga ugali.
Namwaga ugali. Walikuwa wanakulipa bei gani sasa wanaume ambao walikuwa unawapelekea wanawake pale?
Ni hela ndogo tu, unakuta wakati mwingine 5,000,
Miaka gani hiyo?
2000 na 2099 mpaka 2000, 2002.
99. 2000, 2002.
Kwa sababu mimi nimetoka Mbeya 2004.
2004.
Ndo nikatorosha wake za watu hao nikawaleta Tabora mjini. Fika pale Tabora mjini nikawatelekeza hapo, nikaanzisha sasa kikosi cha kuiba kwenye treni. Sababu nilipofika Tabora, kikosi cha kuiba kwenye treni walikuwa wanatumia mikoma.
Kabla turudi kwanza kwa hawa. Matokeo ya wewe kuwafumanisha wale watu kumuita mwanamke atazame pale yalikuwa ni yapi? Mahusiano yako wewe na hawa jamaa ambaye mteja wako, sababu huyu mwanaume si mteja wako, lakini umemuita mke wake aje atazame pale.
Yani ya. Ni ya.
Nini kilikuwa kinatokea kwa huyu mwanaume kwako? Alikuwa anasema nini au nini kinatokea?
Yani mimi nilikuwa nawafitinisha kwa sababu kwa mfano kuna wengine kwa nilipi hela zangu. Anafanya ujinga ule, na mimi naita sasa ni ujinga. Anafanya ile kitu alafu anakwambia atakulipa, hakulipi kwa sababu asilimia kwetu kule ni wavuvi wa samaki. Anaenda kuvua samaki, wakati mwingine amekosa na kuahidi atakupa, akupi. Na ametumia geto.
Okay. Hey.
Kesho akupi. Kwa hiyo hiyo ndio fitina ilipoanzia. Kwa hiyo sasa inabidi na mimi nianze sasa kumfanyia huyu, subiri nitamkomesha tu. Nitampelekea geto mwanamke, lakini nitakachomfanyia hata amini macho yake. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kumfitinisha mtu na mke wake.
Na mke wake.
Yani ndoa inakuwa balaa. Yani mke wako wewe naenda kukuonesha aliko na mwanaume ni hatari kubwa.
Okay.
Au mwanaume nikakuoneshe mwanamke wako yuko hapo na unamkuta kabisa anafanya mechi, ni hatari.
Ni hatari. Ni picha fulani ambayo inastuaga kidogo.
Ila kabla sijampeleka pale kuchungulia namwambia kabisa una moyo, unatakiwa utulie.
Sawa.
Sasa nikawa nimeshajitengenezea wale wamama sasa, kama sasa hivi wanaita chawa, sijui chawa, yani kuwa nao karibu sasa, kwa sababu ninajua siri za ume zao na jamaa tukitaka mama wangu kama ana shida na fulani, mtafute fulani.
Okay.
Ni sawa na jambazi. Kuna jambazi akiiba mahali, kuna mtu ukimtafuta atakuonesha ili kufuli amevunja mtu fulani, kwa sababu anajua kwamba mtu fulani ana uvunjaji wa hivi na mtu fulani anatoboa hata kutoboa kwenye nyumba. Unajua kabisa hawa watu kikundi hiki wanatoboaga hivi, yeah, kwa hivyo.
Yeah. Okay. Sawa. Wale wanawake ambao ulikuwa unawapeleka mule ndani wenyewe walikuwa hawakulipi?
Wanawake wala hawalipi, sawa, wanaolipa ni wanaume, sababu wahitaji ni wanaume, sio wanawake.
Okay.
Mwanamke hawezi kuanza kusema naomba unitafutie. Kipindi hicho cha nyuma, unajua wanawake walikuwa ni watu waoga sana.
Huwezi ukasema eti mwanamke aseme nitafutie mwanaume. Mwanaume ndo anasema nitafutie, na asilimia kubwa wanaume wengi kwetu vijijini hawajui kutongoza.
Okay.
Kwa hiyo wewe ndo unakuwa kama nani yao kuwatongozea bwana, kwa kutumia vishawishi aina mbalimbali.
Ndo kama hivyo chakula nini?
Chakula, soda, hata ukimkuta mama kumtoa mia, kwamba demu wako anataka hela, lakini kumbe hapana. Na ile nachukua naitumia.
Kama unasema kama nimeagizwa.
Nimeagizwa bwana, demu wako anataka hela kama 20,000. Unampa umpi? Nikamwambie. Jamaa anatoa hela. Ile hela
Unakuta unatumia pale. Katika wale wateja ambao ulikuwa unawapeleka pale ndani, na wewe ulikuwa uwatumii?
Kuwatumia ni kawaida sababu unapokuwa kwenye ile hali ya kupenda kuongea na wanawake, huwezi ukasema ushindwe kuwatumia. Lazima watumie sana, nimewatumia sana.
Okay. Aha, sawa. Ni wale wale ambao unakuwa umempelekea mtu hapo.
Sasa unajua ukiwa malaya sana unakuwa pia mstaarabu kidogo.
Akimaliza na unaendelea inakuwaje? Okay.
Kuna VIP unakuta yani ukiwa malaya sana, yani wanawake umeshaona wengi wazuri.
Sijakuelewa. VIP vipi? Okay.
Kwa hiyo unatafuta VIP, unatafuta mwanamke mkali wao.
Mzuri zaidi.
Japokuwa katika wale anaweza akatokea mmoja, lakini nakuwa ni nani sana. Kwa sababu unajua unapokuwa malaya kuna wakati wa kipozeo, kuna level ya umalaya. Kuna malaya yule ambaye anaweza
Kipozeo nini kwani?
akawa nazini na wanawake watano kwa siku au na wanaume watano au zaidi kwa siku moja.
Okay.
Na kuna yule anazini mara mbili kwa siku kwa ajili kwa afya yake kulingana na anavyokula chakula. Na kuna yule anazini mara moja kwa siku.
Okay.
Kwa hiyo inategemeana na kipozeo ni ile yani unaamu unataka ukafanye uzinzi, kwa hiyo unafika unatafuta tu we njoo, si unao wengi kwenye unao mtandao mkubwa. Njoo, njoo ghetto. Kuna nini njoo? Unafika unasikia vua chupi, vua sketi. Nafanya.
Okay.
Na kuna mapenzi ya kibabe na ya nani. Mtu hataki anataka unafanya naye tu.
Unakuwa unalazimisha.
Yaani unalazimisha, hataki asitaki. Kama paka ngumi.
Lakini sio kubaka.
Sasa kubaka si ndio kubaka kwenye?
Lakini mnajuana.
Tunajuana, kishamaliza namwambia excuse me nilikuwa na nani?
Mnaelewana pale. Sawa.
Maisha yanaendelea. Hawezi kukushtaki kwa sababu yuko ghetto.
Okay.
Alafu ni mtu wako.
Sawa. Kwa hiyo sasa turudi kwenye tukio la kusafirisha wale wanawake kuwatoa Mbeya kuwapeleka Tabora. Kwanza lengo lilikuwa ni nini?
Lengo lilikuwa ni kukomoa wale jamaa ili wajue kwamba hao jamaa waume wa wale watu, ili wajue kwamba mimi ni mtu hatari.
Wakina nani?
Kama nivyo
Kwa hiyo ulichukua wake zao. Okay.
nilichukua wake zao wajue kwamba mimi ni mtu hatari.
Okay.
Unajua katika fujo za duniani kabla tujaokoka nilikuwa na bangili ya chuma ambayo hiyo nina uwezo wa kukuchezesha.
Okay.
Nikacheza na wewe, yani kukufanyia fujo tu ili damu ichemke.
Ngumi au? Ngumi.
Yani ngumi tu za kawaida ili damu ichemke. Alafu naivua naivaa hapa. Alafu nakupiga kichwani na kupasua
Yaani unaisogeza hapa kwenye vidole.
kwenye vidole na kupasua.
Okay.
Sasa kuna zile fujo mtu anakuwa nazo anapokuwa yuko duniani, ubabe ubabe kwamba mimi nitakukomesha, mimi nitakukomesha.
Okay.
Unajua unapokuwa hujaokoka unaweza ukafanya kitu chochote. Unaweza ukaua au unaweza tu ukafanya kitu chochote alafu baadaye ukajilaumu.
Yeah.
Au baadaye usijilaumu ukaona umefanikiwa, lakini anakuwa amefanyiwa ndo anajisikia vibaya.
Yeah.
Kwa mfano kama mimi nimekuja hapo dirishani kwako nimetoboa, nimeingiza fimbo. Siku moja nakumbuka tuliingiza fimbo kwenye dirisha ya mtu nikavuta suruali.
Yeah.
Suruali ile kumbe jamaa hajaweka hela zake zilikuwa kama laki kadhaa, maana zilikuwa ni nyekundu nyekundu nyingi.
Okay.
Kasa zilikuwa juu ya suruali.
Okay.
Wakati navuta ile suruali zile hela zote zikamwagika chini.
Chini. Okay.
Sasa mwagika chini hapa juu kwenye fimbo nimeweka tuna super glue, lakini tuna ile ya kubandikia makabati. Gundi fulani hivi, yani ikishika hivi inashika, inatoa.
Imeshika.
Sasa hapo juu ya dirisha lake alikuwa ametegesha nani ile nani ya mafuta, ile jiko la mafuta. Kwa kila ukiweka fimbo, jamaa amelala koroma, fimbo na koroma
Inapiga kelele.
inapiga kelele. Alafu 10,000 kuitoa pale chini kale unaitoa, nikatoa 10,000 ya kwanza tap. Yaani natamani nizitoe zote.
Sasa jamaa ameshtuka. Ameshtuka mbio, nisharuka ukuta.
Umekimbia.
Ondoka sasa nifika kwa sasa kujuta yani. Nilikosa ile hela yani. Kwa hiyo kukomoana. Sasa lengo kubwa lilikuwa ni kukomoa.
Kukomoa.
Kuwakomoa wale watu ili wajue mimi ni nani.
Okay.
Yeah.
Uliwasafirishaje?
Kwanza niliwatorosha wao kama wao kwa hela zangu, nikawapeleka Mbeya.
Wakiwa wanajua wanatorosha, wakiwa hawajui.
Wakiwa wanajua wanatorosha. So unajua nimekuambia kwamba nilikuwa nawapeleka kwenye dirisha.
Okay.
Kuwafitinisha na waume zao wanachokifanya. Alafu baadaye nikaona nikawapakia maneno kwamba hawafai, ni wauaji. Unajua mwanamke ukishaweza kumcontrol kwenye nani tayari ameshajua kwamba huyu ni ndio msaada wangu, unaweza kumsaidia, na uwezo nilikuwa nao kwa sababu pesa nilikuwa nayo ya kuchezea.
Amekuamini. Okay.
Unajua unapokuwa hauna hekima, hauna Mungu, yani ukiwa hata na hela unaweza kufanya chochote. Ndio maana hata ukienda kwenye baa kunywa pombe, mpe na huyu. Kuna mlevi anafika, mpe naye, yani paka hela yote iishe. Kwa hiyo nikapeleka pale Mbeya, pale Mbeya kulikuwa kuna jamaa yangu ni machinga.
Okay.
Anaitwa Hamisi.
Okay.
Nikawatolesha, nikawaweka hapo. Wakakaa hapo Kwenye nyumba yake.
Kwenye nyumba yake?
Alafu mimi nikarudi Matema.
Okay.
Sasa wale jamaa mpaka kuja kushtuka kwamba nimewatorosha wake zao wakanikamata. Kulikuwa kuna kituo cha polisi pale Matema, kilikuwa ndio kimefunguliwa Ipinda.
Okay.
Kituo cha polisi kipya. Kwa hiyo wakanishtukia wakasema huyu jamaa ametorosha, ikabidi niweke chini ya ulinzi. Kwamba mimi nimewatorosha wake za watu na nini na nini.
Wake zao,
Nimekaa kwa mgambo kama siku tatu, nikasafirishwa kupelekwa Ipinda. Kupelekwa pale kituo cha polisi. Nilikuwa nimevaa pensi, nakumbuka nyeusi, sababu mganga wangu ananiambia nivae pensi nyeusi.
Mganga. Mganga yupi?
Mganga, kwa sababu tunapokuwa tunafanya vitu vyote hivyo lazima uwe ujikinge.
Okay.
Lazima uwe na kinga ya kujikinga kwamba mambo yako yasiharibike.
Okay.
Hata mtu asikuloge au hata kama ukikamatwa usiletewe shida. Kwa hiyo nilipofika pale kituo cha polisi, kwanza nikajitetea mimi na udogo wangu. Kama unavyoniona saizi na ndevu hizi, miaka 10 naye nilikuwaje? Kuna udogo huu naweza nikafanya kitu kama hiki?
Yeah.
Na ufupi nilionao na nimevaa pensi. Huyu jamaa aka katoto wanakaonea tu aka jamaa.
Okay.
Hapo nina simu ya 3310 muundo wa jeneza mfukoni. Nina mawasiliano nao kule. Anawasiliana nao hamna. Nikawageuzia kibao kwanza. Hawa kwanza wao ndio wamefanyeje? Wamenitapeli. Nilikuwa na milioni 1 yangu. Wamenidhulumu.
Okay.
Kwa kesi kawageukia wao. Kwa badala ya mimi kukaa jela, wao ndio wakageuziwa kibao.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unazungumzia pensi pale. Mganga alikwambia uvae pensi.
Pensi. Yeah. Yeah, unapoenda kwa mganga kuna nini, kila mganga ana masharti yake. Kwa mganga wangu mimi ananiambia nivae pensi, ndio ilikuwa masharti yangu. Kwa nilikuwa navaa pensi labda usiku ndio naweza nikavaa suruali.
Pensi alikwambia inakusaidia nini?
Pensi ni kinga. Kwa mfano kuna dawa zingine kwa natumia, hakuna kula kambale, hakuna kula mlenda, mlenda si unafahamu.
Mlenda naujua.
Kwa hiyo ni moja ya kinga kwamba usivae
Suruali.
Suruali mchana, vaa pensi.
Pensi ni yoyote, pensi yoyote.
Nyeusi ina mfuko mmoja huko.
Ni hiyo hiyo moja au hata nyingine ukipata ya hivyo sawa?
Hata nyingine unavaa ila nyeusi.
Ina mfuko mmoja.
Usione watu wanavaa pensi au wanavaa makanda mbili wakati wana hela, kumbe mganga amewaambia kwamba usio unavaa viatu vizuri au usio unavaa suti au usio unavaa nguo nzuri.
Okay. Masharti.
Au jenga nyumba nzuri lakini usikae humo. Wewe lala tu kwenye pagala.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baada ya kufika nao, ulikuwa umeweka kwa Hamisi pale.
Kwa Hamisi. Nimeweka kwa Hamisi, akakaa pale. Baada ya mimi kushinda kesi kule ndo nikaja nikawapitia nikawatorosha. Mpaka sasa hivi wako Tabora.
Wanafanya nini?
Shaolewa.
Kundi ilikuwa moja kwa moja ile.
Sasa moja kwa moja.
Walikuwa kama wangapi?
Kwa watano.
Watano. Ni peke yake tu hao. Kwa wameanzisha maisha mengine.
Na watoto wao pia.
Na watoto wao. Kwa walienda wakaanzisha maisha mengine.
Wameolewa, wana maisha, wanaendelea na maisha yao.
Kwa hiyo ulivyowafikisha kule kuna namna uliwasaidia kuishi kule au ilikuwaje?
Ya, kuna namna niliwasaidia, lakini kama unavyofahamu nimefika mahali nikawatelekeza. Yeah.
Okay. Sawa. Na wale waume zao huko?
Hao mozao wamepiga yoyo, wamepiga yoyo, wamepambana, lakini sijajua kama waliwafuatilia au la.
Ila nakumbuka mara ya mwisho nimeenda Mbeya mwaka jana, wananishangaa.
Yeah.
Mwaka jana, mwaka juzi nimeenda wananishangaa, nimevaa suti, nimependeza, sio yule tena.
Kumependeza.
Sasa mimi nimeokoka. Namtumikia Yesu sasa.
Walikwambia nini sasa? Wake zao hawajakudai?
Kwanza hawezi kunidai kwa sababu kwanza kumbuka niliwatorosha wao hawajui na niliwashinda kesi.
Ah, sawa. Kwa hawakupataga uhakika kuwa wewe ndio uliwatorosha.
Yeah.
Ila walihisi ndio maana wakakukamata.
Walihisi na ndio maana kamata. Lakini kiukweli nilikuwa nimewatorosha mimi.
Ambao sasa hivi ni kama miaka mingapi imepita?
Toka 2004.
Ni 10 na kitu. Ni 10 na kitu. 2004. Ah, sawa. Na wenyewe watakuwa na familia zingine huko. Sawa. Ulipofika Tabora mkaingia kwenye matreni.
Yeah.
Ulianzaje kuingia kwenye matreni? Kwanza ulimastaje mazingira pale kwa sababu umeenda mji mgeni?
Kwanza njaa ni kitu kibaya sana. Kwa sababu nilipofika pale niliishiwa.
Uliishiwa? Okay.
Yaani hakuna hela ambayo inatumika bila kuingiza ikadumu.
Okay.
Lazima uishiwe. Kwa hiyo nilikuwa na hela kwa sababu kule Mbeya niliacha nimeuza vitu vyangu, nilikuwa na kiwanja na kinyumba, kauza vitu vyangu vyote nikauza. Kwa hiyo sasa nikaishiwa.
Okay.
Kwa hiyo nikafika pale Tabora ikabidi nianze upya. Kwa kwanza kutafuta chaka za kuiba na nini, kutafuta mazingira ya kula na nini, kwa sababu ni tabia yangu kutafuta wale wavuta bangi wenzangu na nini.
Yeah.
Ndio nikaanza sasa rasmi kuona ni kitu gani ambacho kitanifanya nipate hela hapa Tabora. Je, ni kuvamia, ni kupiga ngeta, ni nini? Hiyo ina maslahi madogo. Sasa paka uje umpige roba mtu labda njiani umeotea na hela.
Inakuwa ni kubahatisha.
Ni kubahatisha. Kwa hiyo ndo nikaanza kufuata yale makundi. Tabora Mwanza Road pale kulikuwa na makundi ya wezi. Ndo nikaanza nayo. Sasa kile ambacho hawana mimi nawapa.
Okay.
Kwa sababu kwenye ujambazi tunapeana maarifa.
Maarifa.
Nilikuwa na mimi najua karate za mtaani kidogo, namna gani ya kupiga, lakini pia ujanja ujanja nilikuwa nautumia kule, kwa hiyo nikaanza nao.
Okay.
Lakini pia na uwezo wa kuruka, na ndio maana hata katika kuimba kwangu naruka. Sasa kwa hiyo na uwezo wa kuruka juu ya nyumba, naweza nikadandia, yani utundu ule.
Nyumba aina gani unaweza kuruka? Ukuta kama huo?
Nyumba yote naruka.
Ila hii huwezi kuruka.
Naruka hapa napanda naenda.
Mpaka juu.
Ila kipindi hicho nikia jamba.
Eh?
Naruka hapa mbona rahisi tu. Hapa naweza nikapanda hapa, nikapanda juu pale, nikasimama nikajua namna ya kufanya kitu gani.
Hapa. Eh. Eh. Ah, okay. Uhitaji ngazi.
Hakuna haja ya ngazi hapa.
Ah, okay.
Hakuna haja ya ngazi hapa.
Eh, sawa.
Kwa sababu unapokuwa mwizi, hakuna sehemu ambayo inakushinda. Sababu kama niko humu, hiyo imewekwa hiyo senyenge ya nani? Ya vimiba miba, lazima ujue namna gani utaruka hapo bila kuumia.
Okay.
Labda mtu anayejifunza kuiba
Anajifunza, lakini mzoefu anaruka hapo.
na vizuri sana.
Kwa hiyo kuna hizi za miba, kuna wengine wanawekaga za umeme. Kwa hata za umeme watu wanaruka.
Za umeme zote unaruka, inategemeana
Ah, kwa kumbe wale wanaoweka za umeme hawafanyi kitu.
kwa sababu labda uguse, lakini kuna nguo ambazo naweza nikavaa na nikaruka kwenye umeme na nisizurike.